Busia County Boda Boda Association. Busia County Boda Boda Association ni apex umbrella body ya bodaboda wote ambao wana operate within Busia County.
Yes.
Nilichaguliwa 2013 na 2013, 2023,
3.
23.
nilichaguliwa 2023 mwezi wa tatu, na wakati nilichaguliwa kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kulikuwa na mwenyekiti ambaye alikuweko, ambaye alikuwa mwenyekiti kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah, miaka mingi sana.
Alikuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 25. Kwa hivyo kufanya mabadiliko yakawa changamoto. Kwa hivyo tuling'ang'ana kwa sababu kuna changes ambazo tulikuwa tunataka zifanyike kwa sekta ya bodaboda. Bodaboda mwanzoni haikukuwa na structures. Bodaboda haikukuwa na registered entity. Bodaboda haikuwa na any cooperative.
Yeah.
Bodaboda haikukuwa na data. Bodaboda haikuwa na structures za leadership. Saa hizi tukizungumza, kila stage kuna kiongozi.
Yeah.
Na hizo stages zote data yao Secretary General ako nayo. Kwa hivyo Busia County nzima tuko na 630 stages.
Yeah.
Na hizo 630 stages unaona tuko na laptop, tunajaribu kutengeneza data ya watu wetu across the county.
Yeah. Yeah.
So tunatengeneza data mara tatu. Kuna ile data ambayo tuna collect kwa stage ina hard copy.
Yeah.
Kuna ile data ambayo tumetengeneza na soft copy. Alafu sasa we are working on a website ya bodaboda.
Yeah. Yeah.
In the next 2 weeks tutakuwa tumemaliza kutengeneza hiyo website. Kama mwenyekiti wa bodaboda wa county nzima niliweka structures.
Yes.
Uongozi wetu unaanzia kwa stage 630 stages. We have 35 wards. Kila ward ina mwenyekiti. Tuna 8 sub-county chairs.
Yes.
Kila sub-county ina mwenyekiti wa bodaboda ambaye anaangalia welfare na affairs za watu within that sub-county. So mimi ndio mwenyekiti wa bodaboda ya county ya Busia na pia na report kwa our national chair. Watu tunamuita president because he's a national chair.
Yes. Yeah.
So mimi naitwa Boniface Okumu, mwenyekiti wa bodaboda county ya Busia.
Busia.
So katika ofisi yetu wakati tulikuwa tunatengeneza ofisi, kwa sababu hii ni ofisi ya county nzima. Kwa hivyo ilibidi tutengeneze ofisi in a way that ina reflect picha ya county nzima.
Yeah.
Wakati nilitengeneza ofisi nina viongozi wengine 14, mimi nikiwa wa 15, ambao pia wanasaidia kumanage welfare ya watu. Na tulichukua viongozi wawili wawili kutoka kwa kila sub county. Hata hapa tunavyozungumza saa hii, nina viongozi ambao wanasaidia kazi hapa ambao watafanya introduction wenyewe, ile position ambaye ana hold na
Yes.
Sub-county.
sub county ambaye anatoka. Hatutoki sub county same. Kwa mfano mimi natoka Butula, mimi ni Marachi, lakini nimekaa hapa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wakati tulikuwa tunachagua viongozi wa kupanga account office, tuliangalia regional balance ya county pia, na ikawa muhimu sana, na nilipata watu ambao wamenisaidia kunisupport kutengeneza maneno ya bodaboda. Nadhani kuna mambo mengi tutazungumza.
Yeah, sana. Sana. Uzuri pia tuko na muda na tutapiga story kabisa.
Yeah. Tutapiga story.
I think kabla Boni ajaendelea kucarry on penye unaachia, tungependa tupatie hao pia nafasi wajiintroduce. Yeah, tutaanza na mwenzetu hii side ya kando yangu.
Okay. Kwa jina naitwa Peter Juma. Sub county yangu ni Budalangi, mimi natoka Budalangi. Ward yangu ni Bunyala Central Ward. Kwa ofisi hapa mimi ndio Secretary General. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi ambayo nilipewa na mwenyekiti ili niweze kuhudumu kama katibu katika hii sekta yetu. Na kazi ni rahisi, mengi tutazidi kuongea. Kwa sasa ni introduction. Asante.
Tuende kwa mwenzetu hapo.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Charles Barasa Juma nikitoka sub county ya Matayos, Maenje Ward. Mimi hapa kwa ofisi, mimi ndio vice chair wa bodaboda county ya Busia. So hii ndio ofisi yetu na tunawakaribisha nyinyi wote. Hapa ndio huwa Hudumia vijana wa bodaboda.
Yeah.
In case of any problem, unaleta tu hapa, tunashughulika, because I'm also in charge of sanity and discipline kwa hii sector. So most of the time cases mingi za bodaboda mimi ndio huwa na handle. So karibuni, bodaboda yote akikukosea huko nje, bora ushike tu number plate. Tuko na data ya kila mtu. Bora utuletee tu number plate, tutaweka kwa laptop yetu na ita reflect huyu mtu anasimama mahali fulani, chairman yake wa stage ni fulani.
Fulani.
So itakuwa rahisi. That's why unaona sasa tumejaribu sana ku curb up the hizi situations za insecurity kwa sekta ya bodaboda,
Yes,
Mm.
because sasa tuko na system ina run. Ukifanya hapa makosa, ukimbia hapa, tutajua tu vile tutakupata.
Oh yeah.
Asante.
Ah, hiyo iko poa sana. Kitu funny sana by the way, Mr. Director, Mr. Charles hapa tumesoma na yeye, alikuwa classmate wangu.
Yes, from form 1.
Na ni mtu tunajuana vizuri sana.
Yes.
Sana sana sana. From form 1 to form 4 tumekuwa naye, tumepambana tu mpaka tukamaliza. Labda turudi kwa Boni.
Yes.
Boni pia ningependa pia ujiintroduce vizuri kwa sababu ukianza hapo mwanzo hujajipiga introduction fiti juu kuna watu wengi hapa nje wenye hawakujui.
Okay.
Kuna wale wenye bado niko sure kuna wale wenye mpaka saa hizi bado wanajua chairman ni ule ule mwenye alitoka.
Alikuwa.
Yeah. So ningependa ujiintroduce kidogo, tujue majina yako kamili ambayo yako kwenye vitambulisho.
Yeah.
Then tuta carry on from hapo hivyo.
Okay, asante sana.
Yeah.
Majina yangu ambayo yako katika ID, umejua watu wamezoea Boni.
Mm.
Lakini majina yangu kamili ni Boniface Nyongesa Okumu.
Yeah.
Boniface Nyongesa Okumu, mimi ni mzaliwa wa hapa. Nimesomea Bulanda primary, nikaenda Kimilili, nikamaliza Kibabii High School na nikarudi nikaanza kazi ya bodaboda.
Mm. Mm. Yeah.
Nikianza kazi ya bodaboda nilianza 2013, 2011.
Yeah.
Na 2011 nilianza kwa kuendesha baiskeli.
Mm.
Nilikuwa nasimama hapa Slaughterhouse.
Mm.
Slaughterhouse nilikuwa na baiskeli, ilikuwa baiskeli ya 24.
Mm.
Ingawaje nilikuwa mrefu, sasa singe manage kutumia hii baiskeli zingine za 22.
Mm.
Lakini nilikuwa nimeitengeneza vizuri. Nikawa nafanya kazi hapo Slaughterhouse.
Yes.
Umejua Slaughterhouse tulikuwa napaka asubuhi Mauko.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa jioni tunaenda town kwa sababu inafaa turudishe wale tumepeleka town.
Town, yeah.
So wakati maneno ya baiskeli ilikuwa inabadilika, tunaingia kwa pikipiki, tukaenda na system, sisi pia tukajipata hapo, nikapata pikipiki ya kukomboa, nikaanza kuendesha, nikawa mwenyekiti wa hapo Farmview.
Mm. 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 Mm.
Fortunately nyinyi mnanijua, tumekuwa tukikutana pale Tax Park, nikawa mwenyekiti wa bodaboda hapo Tax Park, na ndio nikaanza kutumia hiyo network.
Yeah. Mm.
Nakumbuka nilikuja nikapata nafasi pia ya kuwa organizing secretary kwa ofisi ya ule chairman ambaye
Alitoka.
alitoka, na nikapata pia nafasi nzuri ya kumingle na kucreate rapport na bodaboda wenzangu, bodaboda wengi across the county.
Yes. Mm. Yeah.
I think hiyo ndio ikanipa nafasi ya kujuana na viongozi. Sasa wakati ilifika ni kuchaguana, nikaona nimetosha na nikaingia kwa debe.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wakati niliingia kwa debe nikapata support ya viongozi wengi wa bodaboda na bodaboda wenyewe, kwa sababu bodaboda walitaka change.
Mm. Yes.
So wakanipa nafasi, ingawaje wakati walinipea nafasi, nyinyi mnajua kulikuwa na changamoto.
Kulikuwa na misukosuko.
Kuna yule mwenyekiti ambaye alikuweko.
Yes.
Umejua wakati mwingine ukiwa kiongozi wa muda mrefu inafika mahali unafikiri ya kwamba sasa hiyo kiti ni yako.
Mm. Mm.
So kuna ilifika wakati haungetaja jina bodaboda bila kutaja hiyo jina ya huyo jamaa ingine.
Yes.
So ikawa changamoto and pia nataka tu kuconfirm kwa hiyo challenge ambazo nilipitia ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajulikana na polisi, alikuwa anajulikana na wanasiasa, alikuwa anajulikana na watu na watu walikuwa wanamtumia, na alikuwa na connection nzuri na mbaya pia.
Mm. Yes. Alikuwa pia alikuwa na connection nzuri sana na mbaya pia.
So kumtoa ikawa ni ngumu, lakini umejua sasa sisi kama vijana, umejua mimi sijafikisha miaka 35.
Mm. Mm.
Na mimi nasema uongozi ama nafasi ya vijana kuwa viongozi ni leo.
Yes.
Na tulianza na hiyo. Na ningependa kuzungumza na vijana wenzangu ambao pengine wanafikiri kuwania any political seat, any public office.
Mm.
Our time is today.
Yes.
So kulikuwa na changamoto, na hiyo changamoto wengine mnajua.
Mm.
Mtu ulikuwa unaambiwa bwana, huwezi simama na huyo jamaa. Watu wengi wamejaribu na huyo jamaa wakaenda. Watu wengi wamejaribu kwa huyo jamaa, wengine ni vilema, wengine hawawezi zungumza, wengine hawafanya nini.
Mm. Mm.
But now you see,
Tulikuwa tunasikia mambo ya uganga nini, yaani kulikuwa na vitu mingi sana ziliongelewa.
sijui hata no, those things are there. Those things are there.
Yes.
But the advantage from my side ni kwamba nilielewa ule mtu ambaye nilikuwa na deal na yeye. So Nilijua ni nini ambacho nilikuwa nakuja kufanya. Vitu viwili. One, nilielewa ni nani nashindana na yeye. Alafu two, nilielewa ni nini nakuja kufanya katika sekta ya bodaboda because I had already identified problems ambazo ziko kwa sekta ya bodaboda. Mimi nilihangaishwa sana. By the time sasa huyo jamaa alikuwa anachoka, nilikuwa nimewekwa cell mara 5.
Hatari sana.
Na nilikuwa nawekwa cell na rafiki yangu Charles Juma hapa. Unaona?
Noma sana.
Alafu tukakuja kukawa na wizi wa pikipiki. Ndio nimechaguliwa. Sasa wizi wa pikipiki ukaanza.
Yeah.
Sasa ilifika mahali usiku bwana, hata kupokea simu chinga ikawa ni ngumu.
Noma.
Simu ya kwanza unapokea mtu ameuawa. Ingine unapokea mtu ameuawa. But sasa mimi nikakaa chini nikafikiria, this is a problem and these are one of the problems ambazo ilikuwa nafaa ni handle kama kiongozi.
Yeah.
So tukaanza kuweka mechanisms, tukaanza kuweka strategies, tukaanza kuidentify baadhi ya wale tulikuwa tuna suspect from the experience and from the history.
Juu tayari ulikuwa ushafanya yako hii kazi pia na unajua watu vizuri.
Ushajua. Na mimi nataka niambie watu wangu wa bodaboda ambao wananisikiza hapa ya kwamba tusidanganyane ya kwamba kuna mtu mwingine anatoka nje anakuja kuibia sisi pikipiki. Baadhi ya watu ambao wanaibia sisi pikipiki ni watu ambao wanatujua vizuri.
Yeah.
Wengine hata ni viongozi. Wanasikia juzi kuna kiongozi suspect kule Butula alikuwa anajaribu, walikuwa wanasema ni mwizi wa pikipiki, but because mimi sikujua na singe confirm, the best thing nilifanya maybe ni kusema wewe kaa kando kwa kwanza, because my reputation ni ku make sure kwamba nimemaliza hiyo maneno ya wizi wa pikipiki.
Yes.
Kukakuja kukawa na wale members wa bodaboda wakaanza kuattack every suspect ambayo tulikuwa tunafikiri ni mwizi wa pikipiki. Na unakumbuka kuna jamaa aliuawa pale Mundulusia. Na huyo jamaa akataja jamaa fulani.
Yeah.
Sasa wakati walitaja, I was not even in town. Wewe unajua nilikuwa Eldoret that time.
Yeah.
I had taken my mom to the hospital. Lakini wakati nilirudi the following day, nikaitwa na watu wa DCI. Wakanihoji, wakanihoji, wakanihoji. Nikauliza kwa nini mnanihoji na mimi nimekuwa Eldoret na mimi sijakuwa. Only to realize that wameambiwa, wananiambia ati wamepigiwa simu kutoka juu, inafaa wakuje waniho.
Yeah. Wako hoji.
So wakati walikuwa wananihoji, mimi nikafikiri wananihoji kama kiongozi. Baadaye nikaambiwa tulikuwa tunakuhoji kwa sababu wewe ulikuwa huko.
First suspect.
Ati wewe ulikuwa huko ukichoma nyumba ya mtu. Na chinga sisi tunajuana na mimi watu wananijua mimi na hata kama kiongozi naweza ongoza watu kwenda kuchoma, hata kama tuna tofauti zetu za kisiasa, tunatafuta kiti ya bodaboda, should I go and but
Hatari. Hatari. Na as a chairman pia huwezi fanya kitu kama hiyo. Huwezi? No, no. Ban sana sana kabisa.
baadaye ndio nikaambiwa na one of the DCI ambaye alikuwa ni IO kwa hiyo kesi, akaniambia bwana, sisi tumeambiwa tuwashtaki. So the following day wakaniita tena wakanihoji. After 4 days wakaniita tena. Sasa wakaambia barua imeenda ODPP na watu wa ODPP wamesema tukushtaki. And that is how I went to court.
Makosa gani yale sasa?
Sasa nauliza makosa gani? Ati wewe ulienda ukachoma nyumba ya mtu.
Changamoto sana.
Na unajua mimi ni mtu wa maombi ndugu yangu.
Hatari sana.
Na mimi nasema, na huwa nasema, ukiwa wewe you believe in prayers, nothing can haunt you.
Yeah.
So nikapelekwa huko ya kwamba mimi nilichoma nyumba ya mtu. Mimi huwa nasema na nitasema tena, and I don't fear anything. Wizi wa pikipiki is a very serious syndicate. Na ni syndicate ambayo imeshika watu wengi sana, ikiwemo senior police officers, ikiwemo senior security personnel. So nikashtakiwa. Hiyo kesi imeisha juzi. Kesi imeisha juzi. Sasa mimi nauliza, kila siku nakuja hapa. Nimekuja hapa for the last 2 years. Kama kesi haiko simuniambie. Ikabidi yule mwenye alinishtaki atafutwe. Kuja akasema witnesses wangu wamekataa, mimi pia sasa sitaki kesi. So kesi ikaisha. Mimi nilikuwa tormented mentally, niliumizwa, nilikuwa stigmatized.
Yeah.
Walienda mpaka kwa redio wakasema chairman huyo alichoma nyumba ya mtu. Nikapelekwa mpaka Korinda. Nimekaa Korinda 4 days. As mtu wa bodaboda unapewa million, unapewa bond ya 1 million.
Hatari sana.
So nilienda nikalala Korinda. Wakati nilitoka kesi hiyo ikaisha, I wanted to sue ule jamaa alinishtaki.
So ule jamaa mwenye alikushtaki, yeah.
Lakini sasa kwa sababu nina mentors wazuri, nina advisors ambao wanaelewa na nina marafiki zangu, na pia nataka kuchukua hii nafasi nishukuru, kuna rafiki yangu anaitwa Fred Munuku.
Yeah. Mm. Mm.
Mungu abariki huyo jamaa sana.
Mm.
Wakati niliwekwa ndani wanahitaji bond ya 1 million, he's the only person, na wengine ambao kulikuwa na wengine lakini yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele.
Mm.
Akaleta title deed na nikatoka ndani.
Yeah. Yeah.
So wakati hiyo kesi iliisha, those are the guys I consulted. Nina wazee hapa town, nina other my friends, security personnel na wengine, unajua mdozi ni rafiki yangu gavana.
Mm. Yes.
We consulted.
No.
Wakaniambia, kijana, bado unakuwa.
Mm.
Na ukishtaki huyo mtu kwa sababu akulipa, atakulipa.
Mm.
Lakini hiyo pesa haitakusaidia. Kwa hivyo mimi nikaachana nayo na saizi mimi nachapa kazi.
Mm. Mm.
Kile tu kitu ningependa kusema ni kwamba kama kiongozi wa bodaboda ambayo yuko leo hii na ile mikakati ambayo nimeweka na zile structures ambazo nimeweka na zile entities ambazo nimeregister ndio zimenisaidia kumanage issues za bodaboda.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na kwa hapa mahali ambapo nimesimama sasa, ile maneno ya kuweka structures imeisha. Ile maneno ya kupambana na wizi wa pikipiki tumeweka structures, structures zenyewe zina run, system ina run, inang'ang'ana na hiyo. Na mimi nataka niambie hii watu wezi ya pikipiki ambao wanafikiri ya kwamba members wetu watang'ang'ana.
Mm.
Unajua sometimes sisi tunakuwa exploited na hawa motorbike lenders.
Yeah.
Mtu anakupea pikipiki ambayo inauzwa kwa retail at 165, lakini unaenda kulipa 400 plus.
Hatari.
Imagine umelipa hiyo 400 plus, umemaliza, alafu hiyo pikipiki inapotea. Umelipa hiyo 400 kwa kusweat, kwa jua, kwa baridi, alafu jamaa anakuja anaiba hiyo pikipiki.
Mm.
Alafu security personnel wanakuambia, unajua mkipata mtu anaiba pikipiki ama ameiba hiyo pikipiki, mfuate sheria. Kwani kuna sheria ya hao wezi wanafuatanga wakati wanakuja kukuibia pikipiki usiku? Now what I'm saying is, yes.
Na Boni, labda nikukate kidogo, especially kwa hiyo issue ya au lenders wa nini, kwa sababu hapa nyuma kumekuja kukakuwa na tetesi nyingi sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Unapata hizi tetesi zimetoka kwa mabodaboda wenyewe, na hizo tetesi zimekuwa ati most of our watu wenye unapata mtu amelipa pikipiki amemaliza, lakini wanasema wenye wamelinkiwa sana na hiyo story ya kuorganize hizo pikipiki kuibiwa, wanasema tena ni au malenders wenyewe.
Yeah. Yes. Yes.
Sijui hiyo kitu kama ni ukweli ama imekuwa tu ni cheche tu.
Oh. Unajua nimekuambia Chinga, wewe ni rafiki yangu sana. Nimekuambia ukiwa kiongozi ama kabla uwe kiongozi na unawania, kitu cha kwanza inafaa ufanye ni kwa identify the problems ambazo zinakula your subjects.
Yeah.
And that was one of the problems. Insecurity was a problem number one.
Mm.
Exploitation by the motorbike lenders, hao ambao unasema, was the problem number two.
Mm.
Kuharasiwa na polisi was the problem number three.
Mm.
Maneno ya financial literacy, maneno ya road safety campaign was also another problem. Now, wacha nianze na hiyo problem ya kwanza ya motorbike lenders.
Mm. Lenders, yeah.
Mimi wakati nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodaboda, mkutano wa kwanza ambao nilifanya na motorbike lenders, all of them. Tuko na motorbike lenders company kama tatu. Tuko na Mogo,
Tugende.
tuko na Mogo, tuko na Watu, tuko na Tugende, kuna ingine imekuja inaitwa Fortune.
Watu na tugende.
Kuna juzi nimesikia mpaka watu wa M-Kopa pia siku hizi wanapeana pikipiki.
Pikipiki.
Lakini umejua tuliwaita tukakaa chini tunazungumza because I just wanted to understand their interests.
Yeah.
Nilifind out ya kwamba kuna motorbike lenders ambao walikuwa wana exploit watu wetu so much.
Yeah.
Na nakumbuka vizuri, sitaki niitaje kwa sababu inajulikana.
Mm.
Kuna ofisi ya motorbike lender tulifunga hapa. Tulienda tukafunga, ndio wamerudi juzi. Na wamerudi after tumeagree on the interest.
Mm. Mm.
Kuna penalties ambazo wamekuwa wakilipisha watu wetu. Ati kuna mpaka motorbike lenders wengine ukiendesha pikipiki usiku wanakupiga fine. Na pengine umetafuta kazi, na pengine umetafuta kazi mchana ukakosa.
Hatari sana.
Na umejua hapa tunakaa boda, na pikipiki lazima ilipwe.
Ukakosa. Na pikipiki lazima ilipwe.
Sasa wanakupiga fine. Kuna wale wengine wenye wamekuwa wakifanya kama inafaa ulipe weekly, ukichelewa kulipa hiyo wiki ati penalty.
No.
So mtu analipa pikipiki, analipa pikipiki, by the time anaenda kumaliza, bwana umelipa 400 plus.
Hiyo ni gari bwana.
Sasa kile kitu ambacho nimefanya ni kwamba nimeshare nao details za viongozi wangu wote wa stages, na tulikuwa nao katika mkutano.
Mm. Mm.
Mtu akienda kuchukua pikipiki Chairman na stage anaenda pale.
Mm.
Chairman na stage anafuatilia.
Yeah.
This is how this much you are supposed to pay. Na tumeagree nao ya kwamba pesa hatutalipa kwa flat rate.
Mm. Mm.
Pesa ya loan tunalipa na reducing balance. Ukikubali ni sawa, ukikataa enda fanya biashara kwingine. Sisi tunawakilisha members wetu, hautafanya biashara na sisi.
Mm.
Reducing balance inamaanisha ukilipa vizuri, ukilipa mapema, ile interest ambayo ilikuwa inafaa kulipa sasa hauilipi.
Mm. Yeah.
Kitu ya pili ni harassment. Ile ulikuwa unaona kitambo watu wamefika, wameshika, wameng'ang'ana na wanashika, hiyo tuliwaambia siku hizi hakuna.
Yeah. Yeah. Mm.
Jambo la tatu, kuna wale walikuwa wanatumia mpaka polisi bwana. Sasa tukikuja kufanya recovery kwa sababu wamekusumbua, sasa unakuja na polisi.
Mm.
Nimeongea na commander. Issues za bodaboda na motorbike lenders mwache sisi to hustle, to handle.
Mm. Mm.
Or else you won't do business with us. As simple as that.
Mm. Mm. Kabisa.
So kuna hiyo issue ya ati motorbike lenders ndio wanachangia kuiba pikipiki. It is true and not true.
Imekuwa sana hiyo tetesi hizo.
It is true and not true.
Yeah.
Because it is true because ya maneno ya truck.
Mm.
Pikipiki wewe umekuwa ukiendesha truck ilikufa juzi, hawajai kukupigia simu wakakwambia hiyo truck yako ilikufa, kuja tutengeneze.
Mm. Mm.
That is an intention ya kwamba wakati watakuibia hii pikipiki wapeane excuse ya kwamba ilikuwa imezima.
Yeah, ilikuwa
So tumeongea nao tukawaambia kama mtu amechukua pikipiki kwa kampuni yenu, truck ikikufa you are able to see.
Mm. Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
So truck ikikufa, pigia jamaa kuja ubadilishe truck.
Immediately.
Pikipiki yetu ikipotea utuambie ati truck ilikuwa imekufa some days ago, hiyo sisi hatutalipa na utapea huyo jamaa pikipiki hii.
Mm.
Na hiyo kitu imetendeka juzi pale chini. Kuna jamaa amepewa pikipiki mpya because hawafuati sheria zile tuliweka na tukaagree.
Mm. Mm.
Jambo la tatu, ilikuwa inaraiziwa, wanasema ya kwamba ati hao huwa wanangoja pikipiki inapotea, inaisha alafu wanakuja kuiba. Not true.
Mm.
Sometimes tukimaliza kulipa hii pikipiki tunaambia memba wetu hapa, na nimesema mwanzo ya kwamba sisi tunaibiana pikipiki, tunajuana.
Yeah.
Yule mtu anakuibia pikipiki ni yule mtu anakujua, tena anakujua vizuri. Unaona?
Mm.
So inakuwa ni changamoto ku handle issues kama hizo. But kile kitu ambacho nilisema on motorbike theft, na mimi niko tayari kurudi tena Korinda. Niko tayari kurudi tena Korinda na nitarudi tena na tena, hata ikuwe syndicate, hata ikuwe kubwa namna gani. Tukikupata ukiiba pikipiki, mtu amechukua pikipiki, ameng'ang'ana kwa jua, kwa jasho, kwa mvua, amelipa hiyo pikipiki, wewe unakuja kuichukua rahisi, tunamalizana na wewe hapo na hapo.
Mm. Mm.
Hiyo nimesema kwa sababu nilisema hivyo last time, nilifanya nikapelekwa ndani, na niko tayari tena kurudi cell, because that is a priority area.
Mm. Mm.
Security is a serious priority area as far as a chairman na watu wangu are concerned.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Nimeona, nimesikia chairman, naona amegusia mambo mengi, kuna hata mambo ya reforms naona ameongelea, challenges ameongelea. Na chairman, kuna kitu pia ningependa kuuliza kidogo.
Yeah.
At least watu wapate kuunderstand. As in, hiyo chairmanship yako ina cut across bodaboda, baiskeli wote na pikipiki, ama ni wa pikipiki peke yake?
Tukianza bodaboda tulianzia kwenye baiskeli.
Mm.
Lakini kwa sababu ya uongozi mbaya, wakati pikipiki zilikuja, watu wa baiskeli wakasahaulika.
Yeah.
Leo tunavyozungumza, nimekuambia BCBA, Busia County Boda Boda Association, is the apex umbrella body for all boda boda.
Mm.
Na unajua mimi kama kiongozi, I believe in delegating.
Mm.
Right now as we speak, initially registration ilikuwa inafanywa kwa ofisi moja bwana.
Yeah.
Sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kitambo ilikuanga
Imeshaikuwa
wewe umetoka huko Budalangi, unakuja hapa umeshikwa, umeregister wapi?
Mm. Yeah.
Wewe unatoka huko Teso North, ukifika hapa umeshikwa, umeregister wapi?
Mm.
Hizo vitu mimi saizi nilitoa.
Mm.
Kama wewe ni member wa bodaboda, you just register kwa stage.
Mm.
After umeregister kwa stage, hizo details zitanifikia tu kwa ofisi. Changamoto nyingine ambayo tumekuwa nayo ni kuna watu ambao wamekuwa wakimasquerade ati officials wa Boni.
Mm. Mm.
Ile upuzi ilikuwa inatendeka kitambo ya kushikashika watu wakitoanisha pesa. Kwa sababu hiyo nilikata. Kuna watu sasa wamejitolea, wamekuwa wakijifanya ni watu yangu.
Yeah.
Ukikuja town wanakushika, tumeregister wapi? Nataka niambie members wetu, mtu akikushika kuambia anafanya kazi kwa ofisi ya Boni, Piga simu, kila mtu ana namba yangu, huyo mtu nitaweka ndani.
Ama akupeleke kwa ofisi ya Boni.
Because the reason why mimi na bodaboda wangu tuliamua tubadilishe uongozi ni kwa sababu watu wetu walikuwa wananyanyasika. Unashikwa, unanyang'anywa pesa. Unashikwa, umeregister wapi? So mimi ni chairman wa bodaboda county mzima. Ninawakilisha bodaboda 30,000. Mimi nina uwezo wa kujua watu 30,000 wote.
Haya, hapana.
Lakini registration ikifanywa kwa stage, that is all. Juzi nimeona katika mtandao, you understand, kuna member alikuwa analalamika akisema ya kwamba unajua chairman, ukienda Uganda unashikwa, ukienda. That was also a problem that I identified.
Hata nilikuwa nakuja kwa hiyo pia.
Kushikwa na watu ya Uganda na kushikwa na polisi.
Yeah. Yeah.
Na nyinyi ni watu ya media. Kuna some investigations zenye nataka kabla hata tuzungumze, mnafanya hiyo investigation. Uongozi ambayo ilikuweko ilikuwa inanyanyasa watu. Ilikuwa inanyanyasa watu hivi. Nitaenda kwa hiyo ya Uganda baadaye. Saa hizi ukiingia kwa police station, sijui kama umeingia police station recently, uingie hapo kwa OCS, kuna pikipiki zilikuwa zimepangwa zimejaa hapo.
Mingi sana.
Saa hizi kuna pikipiki hapo? Mbona muulizangi hizo pikipiki zilienda wapi? Hiyo ilikuwa ni mpango ya viongozi ama kiongozi wa bodaboda na polisi. Kiongozi anaambia OCS, OCS usiku nasa, mchana nasa zaidi, mimi nitakuja kutetea. Umenielewa vizuri? Sasa wakati mimi nakuja kutetea, tayari nishakula kwa memba wangu pesa.
Yeah.
Si ndio? Pili, ikishapewa kwa polisi, tena nitaenda kwa polisi nipewe. So at the end of the day roughly utapata mmetoa kwa huyu mtu around 10,000.
10,000, yeah.
Training ya bodaboda ni pesa ngapi? Not more than 5,000. Sasa ukitoa 10,000 kwa memba wako na ameshikwa kwa sababu hajaenda driving ya 5,000, unasaidia huyo mtu ama unamuumiza? Unamuumiza.
Unamuumiza.
Kwa hivyo mimi niliongea na OCS na nimeongea na watu wa traffic. Ukiingia hapo station yetu especially hii, na najaribu kuongea na wale OCSs wengine. Hapa kwetu hakuna pikipiki na zile zilikuwa tulipeana zote. Hakuna pikipiki hapa. Hata ukienda leo utapata hakuna pikipiki kwa OCS leo. Na hiyo inatokana na ushirikiano mzuri wa sisi viongozi wa bodaboda na security personnel. Issue ya Uganda. Kumekuwa na changamoto ya kwamba watu wetu wakivuka Uganda wanashikwa. Na watu wetu wakivuka huku pia wanashikwa. Again, ilikuwa ni biashara. Unaambia chairman ya Uganda ashike, unaona? Alafu wewe ukikuja huku unashika. So mkipata pesa mnagawana, wewe unakula na chairman ya Uganda anakula. So mimi kama kiongozi, one of the things huwa nafanya ni kutafuta permanent solutions kwa problems ambazo ziko kwa watu wetu.
Yeah. Yeah.
Niliongea na chairman ya Uganda nikasema sawa, tufanye hivi. The only thing we can do ili watu wetu wasiumie, wasinyanyasike, wasiwaste pesa ambayo ametafuta kulipa sijui Uganda na Kenya. Wale bodaboda wote wa Uganda watafute badge ya Uganda.
Ya Uganda.
Na wale bodaboda wote wa Kenya tuko na badges only 300, watafute badges za at only 300.
Za Kenya.
So ukiwa na hiyo badge, hata ukisimamisha pikipiki na uulizwe na kiongozi wa Uganda na utoe hiyo badge, hakuna mtu atakuuliza. Ukiona mtu akilalamika hajajiandikisha, hana hiyo badge, hana recognition. Sasa mimi kama kiongozi wa bodaboda, unlike yule kiongozi wa bodaboda ambaye alikuweko, mimi nimeenda shule kidogo tu. Na baadhi ya vitu ambazo nafanya ni mingi sana. Ku identify partners, kutafuta stakeholders, meetings ambazo tunafanya na security personnel na washikadau wengine kusupport sekta yetu. Huu mwaka peke yake nimefanya mikutano 5 na nishafanya kwa sub county 5. So nimebakia the other side, nitapiga next week alafu nimalize na hapa. Na tunafanya na stakeholders. Mimi naweza maliza hata siku 3 sijaonekana kwa police station. Because we are creating meetings. Nimewekwa kwa committees both the county and the national government. You need to attend hizo mikutano because ni kwa hiyo meza ndio mahali wanapanga vitu za kusaidia watu wako wa bodaboda.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
So kazi ya chairman ya bodaboda haiwezi kuwa eti kurauka asubuhi kwenda kukaa police station washike watu utetee.
Very true.
So the best thing I can do ni kuambia OCS sasa, tafadhali wewe ni rafiki yangu, tuelewe makosa iko, lakini msishike watu, so that mimi nipate time ya kwenda kufanya vitu vingine.
Msishike shike.
Mimi saizi nikipigiwa simu na watu wa bodaboda wananiambia chama ni aje poa, Nimetaka kukujulia hali tu, kwa sababu hajashikwa, hajapigwa nyundo usiku, kazi amefanya.
Yeah.
Ananiambia pesa ndio hakuna, lakini kazi iko sawa.
Tunatoa.
Na mimi nikipigiwa simu kuambiwa mambo kama hayo, mimi naona ni baraka tu.
Kabisa.
Na mimi nataka kuambia members wangu wa bodaboda ya kwamba this year, this is our year. Vile mikakati yenye nimeweka ya economic empowerment inaenda kuempower bodaboda wote na itakuwa very visible. Hii ndio mwaka ya kuweka foundation ya maendeleo. Hiyo miaka ingine mbili nilikuwa ni kuweka structures na mipango ya jinsi tuta implement kusaidia watu wetu wa bodaboda.
Yeah. Yeah.
Na niko very focused ku make sure kwamba boda hii by the time nitakuwa natoka itabadilika. Jambo lingine la mwisho ni maneno ya elections ya bodaboda.
Yes.
Mwanzo hatukujuanga chairman wa ward ni nani, leo wako.
Yeah.
Hatukuwahi jua chairman ya sub county ni nani, leo wako. Wale viongozi wadogo wadogo wa stage hawakuwahi pewa power ya kumanage issue zao wenyewe.
Yeah.
Mimi nataka kuambia bodaboda wetu ya kwamba mimi ninaheshimu haki zao za kidemokrasia, na sisi tunajua 2028 mwezi wa 3 tutafanya another election. Hii election mimi nitaandaa. Nikilose niende nifanye vitu zingine.
Yes.
Hakuna siku utaniona nazunguka zunguka police station eti nimepoteza eti oh. Hakuna siku utaona mimi hapo.
Yeah.
Nikilose nitaenda kufanya vitu zingine. Yule atakuwa amechaguliwa, whether amenishinda kwa uzuri ama kwa ubaya, achape kazi.
Aendelee na kazi.
Kama nitakuwa na roho nitarudi tena, na kama nitakuwa nimechoka nayo nitamwacha afanye kazi.
Yes. Kabisa.
I cannot be that stupid. Unajua wanasema wakati unaingia kwa uongozi pia jipange kutoka. Kama ile mwingine wakati tulitoa yeye kwa chairman ya bodaboda, hakuna kitu hapo, naye anatembea akiombaomba watu akiharibia wanasiasa jini. Siku za kutumia watu wa bodaboda kama kitega uchumi zilipitwa na wakati.
Ziliisha.
Siku za kutumia watu wa bodaboda na viongozi wa bodaboda, ati ukiniona umeona bodaboda, hizo siku zilipitwa na wakati.
Yes.
Siku za kutumia watu wa bodaboda na wanasiasa zilipitwa na wakati.
Kabisa.
Mimi leo nina haki yangu ya kidemokrasia. Mimi ni mwanachama wa chama fulani. Kwa hivyo mimi na support hiyo chama as an individual, not as a chairman wa bodaboda.
Yeah.
Maybe I will only use my influence kuconvince wengine wapigie yule ambaye mimi ninataka.
Wewe unataka.
Lakini haimaanishi nikikusupport, Chinga nimekusupport, haimaanishi ati lazima bodaboda wote wakupigie kura.
Hiyo ni kweli.
You have your democratic right to vote for whoever you want, you think. Lakini kile chenye nataka kuambia wanasiasa tena ni hii. Mimi nikisupport maybe magavana wangu leo, just as an example, nikisupport gavana wangu leo, namsupport kama member wa chama changu. Mimi ni mwanachama wa ODM maybe, as an example, right? So nitakuwa na exercise my democratic right, not the democratic right ya members wangu.
Yeah. Kabisa.
Hiyo lazima ieleweke.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Na hiyo tumeagree na members wetu. Hata kwa hiyo ofisi yangu kuna wengine they don't support my political ideology, but it is my democratic right. So mimi kusupport yule ambaye nataka kusupport haimaanishi mimi sio mwenyekiti wa bodaboda. President ni president wa UDA, but ni president wa kila mtu.
Ni president wa kila mtu.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Hata huyu governor ni governor wa ODM, lakini ni governor wa kila mtu.
Kila mtu.
So ikifika wakati wa siasa watu watajipanga tu bwana. Yes, watu watajipanga.
Asante Boni, naona Boni amegusia mambo mengi sekta mob, na ningependa pia kurudi kwa two gentlemen. I think tuliwapatia tu opportunity wakajipiga introduction.
Yes.
Lakini pia kuna role kubwa sana yenye wanacheza kwa hii shughuli ya Boda Boda Association. Nadhani tutaanza na Secretary General. Secretary General ni mtu ana play role yake, na tungependa at least mwenyewe introduce role yake, juu kuna watu wengi hapa nje wajui role ya Secretary General ni gani kwa chama. Ningependa labda ugusie kidogo ndio tuendelee from hapo hivyo.
Okay. Vile mwenzangu amesema, kwa jina nitarudia, naitwa Peter Juma nikiwa Secretary General Boda Boda Busia County.
Yes.
Role yangu inaeleweka kabisa kwa sababu vitu yangu mingi ni documentation.
Yes.
Kila mpangilio ya sekta hiyo yote inapitia kwa ofisi ya nani? Ya Secretary General. Kwa hivyo mpango yangu ni kuwa through Guidance ya chairman akiweka ratiba yake ya kuwa mipango yangu iko hivi na hivi na hivi, mimi nihakikisha mipango ya chairman imeenda jinsi tumeratibia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kazi yangu ni simple tu, kuzungumza kwa niaba ya chairman kama hayuko, na kama ako, yeye ananipa directive na mimi na implement.
Mm.
Documentation ndio kazi yangu.
Mm. Tukirudi kwa Deputy Charles, labda pia utazungumzia nafasi yako kidogo, at least viewers wetu pia wapate kuelewa.
Charles. Vice Chair. Okay, asante sana.
Mm.
Mimi tena kwa majina naitwa Charles Barasa Juma, nikiwa Vice Chairperson wa Busia County Boda Boda Association. Mimi role yangu ni kidogo tu kwa sababu mimi huwa nashikilia kama mwenyekiti hayuko.
Yes.
Na pia kulingana na vile nilikuwa na vile tulifanya siasa, members wetu wakaona kwamba nikuwe pia in charge ya sanity and discipline kwa hii sector.
Mm.
So hizo ndio roles zenye mimi huwa nafanya katika hii ofisi. Ukiangalia huyu bosi yangu huyu ni mtu ako very busy.
Mm.
Naweza enda Nairobi mkutano amaliza hata wiki, but akikuja ofisi bado ina run. So mimi ndio huwa nashikilia kama hayuko, na hakuna siku tushaipata complaint kwamba tume misuse ofisi ama nini, hapana. So kazi yetu ni rahisi. Na unajua saa hii bodaboda wa saa hii si kama wale bodaboda wa kitambo.
Mm.
Bodaboda wa saa hii tuko na watu wenye wako na madegree, tuko na watu wa masters, tuko watu wa PhD hapa, tuko watu wa certificate. So ni watu wenye wanajielewa, mtu anajua rights zake.
Wamesoma.
So huwezi dhulumu mtu kwa sababu wewe ni kiongozi.
Mm.
So mtu anakuja hapa tunamuongelesha hata kama amefanya makosa, akikubali tunaachana na yeye, bora akubali makosa na aseme nitafanya hivi, nitafanya hivi. So hiyo ndio kazi yetu tunachapa hapa, na mimi nataka kuhimiza wana bodaboda wetu.
Mm.
Saa hii msimu ya siasa tunaelekea, hakuna vile tuta entertain kutumiwa na wanasiasa vile tulikuwa tunatumiwa hapo nyuma.
Mm.
Kwamba wewe unavaa reflector unapiga nduru, mheshimiwa umepewa 200, ukishapata ajali na hiyo 200, huyo mheshimiwa story yake mlimaliza. Sasa sisi kama viongozi na familia yako ndio tunang'ang'ana kuanza kukutibu ama nini. Saa hii ni mikakati.
Mm.
Mwanasiasa akikuja anataka boda wamsaidie kwa kampeni yake, lazima tu negotiate kwa meza.
Mm.
So that tuelewe unatuambia nini na utatufanyia nini, na tukimaliza hii kazi unatupea nini?
Yeah, unatupea nini?
Unatupea nini? Ile regime ya kutumiwa, I think hiyo tulimaliza. Na hiyo ni mikakati, that's why chairman ame elaborate vizuri akisema saa hii kila mahali tuko na structure kuanzia kwa stage, kwa ward, sub county mpaka hapa. So wanasiasa wajipange. Busia saa hii bodaboda si wale wa kitambo.
Mm.
Tuko imara na tuko ngangari kama viongozi. Na kama sisi pia tuko na lawyer wetu, kama uta misuse bodaboda wetu, we are ready to sue you even in the court.
Mm.
Ujibu mashtaka, because sasa saa hii hii ni biashara, this is an industry yenye inajulikana mpaka kwa national government.
Mm.
So si ati ni kitu yenye tumetoa tu msituni. So lazima tuweke structures, na hii pia ndio yenye president anahimiza mpaka leo. Unajua boda kitambo tumekuanga mtu anachoma gari kule Nairobi.
Yeah.
But sisi kama hapa Busia tunakuwa affected.
Yeah.
Na sisi hatukuwa Nairobi tukichoma gari, but boda wa Busia wanakuwa because hatukuwa na structure mzuri na pia hatukukuwa na ile memberships.
Yeah, mko Nairobi. Affected. Mm.
Saa hii tumeweka mikakati kwamba Busia, ukiingia Busia kama hauna kadi hiyo nayo, kama mimi mtu ya discipline, because lazima tujuane, because wahalifu wanakaa miongoni mwetu, na hiyo kadi ndio ina recognize wewe ni member wa mahali fulani, because hiyo kadi iko na namba ya chairman wa stage, iko na jina ya stage yenye unatoka, ward yenye unatoka, sub county na county.
Mm.
So hizo ndio mikakati tumeweka. Kama hauna hiyo, sisi tutakunasa, utuambie, na tutakunasa ati tukunyanyase tukutoe kwa pesa.
Mm.
Tuende police station tuambie unafanya kazi gani, because tusipokuwa na identification, saa hii kila mtu mwenye ako na pikipiki anaitwa bodaboda.
Mm, kabisa.
Hata mwalimu anatoka shule ati hiyo ni bodaboda.
Mm.
So lazima tujulikane, tujue bodaboda ni nani na huyu mwenye si bodaboda ni nani.
Mm. Mm.
Hiyo ndio mikakati yenye sisi tumeweka kama ofisi, na mimi nataka kushukuru members wetu sana wa bodaboda kutusupport. Venye tuko hapa, kama si hao pengine hatungekuwa hapa. Muungwana wewe ameongelea mambo ya huko nyuma, sitataka kuguzia sana. Tumehangaika naye. Mimi nimeenda Korinda wiki 2. Kakaa huko wiki 2, mimi nimepigwa bondi ya milioni 1 ati tulichoma nyumba ya mtu. Na sisi hata sikukua, mimi hata sijui vile kulienda, because mimi huwa naingia town hapa saa 3.
Eh. Mm.
Lakini hiyo vitu ilifanyika Asubuhi sana, mimi hata sikuelewa ni nini. But because sisi ni viongozi na tulitoa ule jamaa, sasa hii hasira ilirudi but tulikubali because sasa saa zingine unaambiwa hata Yesu alisacrifice kuokoa dhambi za watu wengi.
Yes.
Sasa sisi tulikuwa kama hiyo, tu sacrifice, lakini vijana wetu wakuwe na ama, because tulikuwa na wizi ya pikipiki ilikuwa mingi sana hapa Busia. Vijana wetu sisi tukiingia 2023 kufikia Disemba tulikuwa tumepoteza vijana karibu 40.
Makuiba watu.
Na hao watu ni wazazi, wameacha wajane. Naona ni kitu kingine, pacha nyingine ilikuwa mbaya sana. But saa hii hata wewe pia utakuwa shahidi kwamba ni rare sana usikie kijana ameuawa ati amenyang'anywa pikipiki.
Vitu zimetulia. Yeah.
Ushaijiuliza kwa nini? Because tuko na mikakati. Mimi simu yangu hii, mtu akiibiwa pikipiki Budalangi huko, bora niekee tu hapa namba, tutajua hiyo pikipiki tuna cover hapa, because tuko na pia security wetu wa bodaboda.
Yeah.
Vijana wetu wanatusaidia. Mimi nikipiga simu Malaba mfunge mpaka hapo pikipiki namba fulani fulani, nipige sio port, niingize vijana wangu hapa, because pikipiki mingi either zinaenda Uganda ama ziende jirani Siaya.
Yeah.
So tukisha block hizo utapata tu pikipiki ndio. So tumerecover pikipiki mingi pia kwa hii uongozi yetu. Na mimi nataka kushukuru sana kwa sababu members wanatusupport tena sana sana sana.
Yeah.
Na tuendelee kuwa hivyo, tujipange, hii ndio mwaka yetu. Because huko nyuma tumekuwa na cases mingi kotini, unafaa ufanyie watu wako kazi, unafaa uende kotini usikize kesi. Sasa lakini saa hivi ile kesi imeisha, ndugu zangu, tuko imara, tunataka kuchapa kazi mpaka last. Thank you.
Naona pia Secretary General hapa tulikuwa tunanyongozana na yeye kidogo, ni kama kuna kitu anataka kuongezea kwa mambo yenye deputy amezungumzia.
Okay.
Yes.
Nilikuwa nimesahau vile mwenyekiti wangu alisema, yeye alikuwa organizing secretary kwa hiyo regime ambayo iliisha, na mimi nilikuwa secretary kwa hiyo regime ambayo iliisha. Lakini kwa vile nilikuwa secretary kule, sio vile niko hapa. Mr. Boniface ambaye ni chairman ambaye ako na mipangilio mizuri sana. Ameniweka on toes kuhakikisha program zote ambazo anaziweka kwa in place zinafanya kazi. Kwa sababu gani? Hata diary ameniambia lazima tukue nayo ambaye itatusaidia kukumbuka kila hatua ambayo tunapiga, tujue kama hii mwaka tumefanya hatua gani, hii ingine tuone kama tunachapa kazi ama tumezembea katika kazi. Kwa hivyo chairman ni mchapa kazi sana na amenifunza vitu mingi katika usekretari.
Yes.
Mimi nilikuwa ile regime ilikuwa ni huyo jamaa ndiye alikuwa secretary, treasurer, kila kitu. Sasa sisi tulikuwa tukifika kwa ofisi tunakaa tu, yeye ndiye anatuamulia, lakini huyu amenipa idara yangu, nafasi yangu ya kufanya jinsi ambavyo inatakana secretary ku behave katika ofisi, kuweka kila kitu in order, kuweka documentation vizuri, kila kitu.
Nafasi ya kuexercise nini?
Kwa hivyo nashukuru chama kwa hiyo nafasi.
Kuna kitu pia, chairman, ningependa tuongelee kidogo, na nadhani ni kitu pia imesumbua kwa sababu kwa hizi shughuli zetu tumekuwa pia tukihoji nini wateja, mabodaboda na watu kutoka sekta tofauti tofauti.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kuna hao vijana wanajiita Nduthi Culture. Nadhani umeona mapikipiki zinapiga kelele nyingi town, zimepimpiwa, zimeinuliwa kama ngamia. Nimetaka tu kujua ni utaratibu gani, sijui kama association inaruhusu pikipiki zitengenezwe design hiyo, na ningependa pia kujua au vijana wa nini wanaitwa Nduthi Culture wako registered ama wako under hii association ya bodaboda ama ni watu wanafanya tu shughuli zao za kujibamba, sio mabodaboda?
The culture.
Juu most of them tumeona pia wako kwa mastage wanabeba. Sasa sijui ni utaratibu gani nyeko hapa ama ni mikakati gani nye mumeweka in place ku make sure Nduthi Culture pia wanarecogniziwa, na kama warecogniziwe ni mikakati gani yenye mtaweka sahihi ama mtaweka kwa line ku make sure pia wako sawa sambamba na nini chama yenu hii.
Okay, wacha nijibu hilo mwenzangu.
Yes.
Hao vijana wa Nduthi Culture I think wako registered hapa na sisi, na tumefanya mikutano mingi sana hata na security personnel.
Yes.
Kuna vitu fulani unajua hii Nduthi Culture si iko tu hapa Busia, hata Nairobi iko, kila mahali iko.
Yes. Kila mahali.
So hii kubrand gari odo, sisi kitu yenye tulikataa Kubrand ni tank because tank ndio pikipiki.
Mm.
So ukiweka madoido yako usiguze tank kwa sababu hata magari si huwa zinabrandiwa.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni vitu waliona mahali pia wakasema sisi pia tunaweza fanya.
Mm. Yeah.
Lakini ni vijana wazuri ambao wanafanya hata charity work because saa zingine wanakujanga hata tunatembelea orphanages. Juzi tumekuwa kwa hii Bulanda ile ya Maenje kule chini Compassion.
Mm. Yeah. Yeah.
Tumeenda hapo tukatembelea hao watoto wenye wako hapo, tukawapea kwa mazawadi courtesy ya Nduthi Culture.
Yeah.
Hao ndio wanajipanganga, wanachanga pesa, wanafanya.
Mm.
So ni watu wenye wanajulikana na sisi na pia pikipiki zao ziko registered.
Yeah.
That's why nimekuambia in case pikipiki kama hiyo ikukosee, nisaidie tu ushike number plate only, hii itaniokolea because tumewaruhusu wafanye kazi na pia tumeongea nao hizo kelele mingi ya exhaust, mtu amekata exhaust mpaka akipita sasa ana create tu attention ya watu, anajua yeye ndiye anatumia barabara.
Mm. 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 Yeah. Mm.
So hizo ni mikakati ambayo bado tunaangalia, tumeongea nao, umeona mingi zimepunguza, karibu zote zilikuwa hivyo, lakini hata spotlight mingi zimepunguzwa na hiyo exhaust pipe pia.
Mm.
Sasa hii tuko tunajaribu kuweka mikakati tuone ni njia gani tutapunguza hiyo kelele.
Mm.
Although ni starehe ya kijana, lakini hapa ni kazi, hatujakuja starehe.
Mm.
Hapa tunachapa kazi, so lazima tufate sheria ambazo pia sisi tunatoa kwa police station kule ama kwa security personnel, na ndio tuna implement hapa chini kwa watu wetu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na since tumeona saizi tuko kwa mwaka wa siasa 2026, nadhani next year tutakuwa tuna vote in new leaders.
Yeah.
Kuna wale wengine ni watabaki kwa viti. Nini hii nini bodaboda wetu wa Busia hawa, ni mikakati gani pia mumeweka chini ku make sure at least hawatumiki vibaya na wanasiasa, na pia kama maybe in support ya mwanasiasa fulani ama chama fulani, wana benefit aje? Kwa sababu mabodaboda wamekuwa wakitumika pia vibaya over the past years. So sijui this time round kutakuwa na change gani ama kutakuwa na tofauti gani?
Yes, Bwana Chinga, wacha nianze kwa kurespond kwa nilikuwa nimeiguzia kidogo lakini sikuwa nimemalizia.
Mm.
Na nimesema vizuri ya kwamba siku za kutumia bodaboda na viongozi wa bodaboda kama kitega uchumi kujaza mifuko yao zimepitwa na wakati.
Mm. Mm.
Siku za kutumia watu wa bodaboda na wanasiasa pia zimepitwa na wakati. Na nataka nipeane hiyo onyo pia kwa baadhi ya wanasiasa.
Mm.
Unajua kuna watu wenye wame take for granted.
Mm. Mm.
Hii issue mwanasiasa unatengeneza reflector alafu unaenda unagawa stage. It is good you are supporting us because it is a regulation ya NTSA ya kwamba lazima tukuwe na reflectors.
Mm.
But again, kuna kitu kiliniudhi siku nyingine na umejua lazima nikizungumzie.
Yeah. Mm.
Unachukua reflector ya 150 shillings unapea bodaboda, unapiga picha, alafu unaenda kuandika kwa mtandao eti umefanya bodaboda economic empowerment.
Mm. Mm.
Is that an empowerment surely? That is not an empowerment. Na ndio nimesema ya kwamba kulingana na structures ambazo tumeweka kama watu wa bodaboda, this time round we are not going on that table as beggars. Tunaenda kwa hiyo meza kama partners.
Yeah.
Na ndio sababu nimesema kama kuna kiongozi maybe ambao anawataka kuwania in various wards, niko na chairman wa kila ward, kila sub county as a county chair, we kuja on the table.
Mm. Mm.
Na kiongozi amesema hapa ya kwamba bodaboda wale wa kitambo sio bodaboda wa leo.
Yeah.
Bodaboda wa leo ni watu ambao wanajielewa, wanataka waketi na wewe uwaambie, nikipata nafasi ya kuwa mwenyekiti, nikipata nafasi ya kuoccupy a public office, niwe MCA, niwe governor, niwe senator, niwe women rep, tunaenda kufanya A, B, C, D. Na hata ikiwezekana tuandike memorandum so that tunakusupport wakati tunajua vizuri that our interest are going to be considered wakati tuna occupy hiyo seat.
Mm.
Hizo ndio baadhi ya vitu ambazo tunaenda kufanya. But again, even as we do so, nimesema tena ya kwamba hatuta interfere na democratic rights ya members wetu. Hiyo itabakia venye iko, but we are going to make sure that our block imevote mahali kuna interest zetu.
Mm. Yeah.
Yeah.
So nani Boni, kuna kitu pia imekuwa ikiniuma sana hapa na yani inanipush, kitu inanipush niulize hii swali ama nisiulize.
Uliza, uliza.
Nimetaka tu kuunderstand pia nyinyi kama viongozi wa bodaboda hapa Busia, are you guys paid by the government ama nyinyi mshahara yenu mnapata aje ama riziki yenu?
Yeah. Yes. Mshahara tunapata kwa subscription ya members.
Mm.
One. It's not a mshahara kind of, eh?
Mm.
It is tunaipata through stipends.
Mm.
So tukifanya hizo mikutano in their meetings, alafu kuna subscriptions za registration ya members and maybe registration wakati wanakuja kwa ofisi. So that is where now they get something to survive. It's not a mshahara kind of. Si eti wanapata mshahara. We call it administrative fee. So it is through the administrative fee that's when now kiongozi you get to survive. And then we are also trying to drive resources from our partners to make sure that the office is running. We have donors, we have the government agencies ambao wana support the organizations. That is how hii organization yetu ya boda ina run. But again, hatuja manage kuistabilize vizuri kwa sababu ya lack of proper structuring. Na I'm very much sure that in the next 2 months tukisha formalize hii sector vizuri, then kuna venye tutakuwa na flow funds ambazo zinaweza run offices mpaka hata hao viongozi wapate mshahara. Sio hawa tu, nimekwambia tuko na structures right from the stage level. So lazima tuweke mikakati ya kutosha ku make sure kwamba hao viongozi wamefaidika.
Boni, sijui unaonaje wewe upande wako, nataka from your nini experience na ni the future of nini Busia Boda Boda Association in the next 5 years. Unaiona wapi ama unaipicture aje?
Ah, hiyo swali ni mzuri sana by the way. And nafikiri umeuliza a very legit question. Indirectly unaniuliza, where do I plan to take this boda boda in the next 5 years?
Exactly.
Kila kitu kwa kinaanza na kupanga. Hata ile kesi ya wizi wa pikipiki hatukuwa tu na proper plan na structure in place. Hata hii vitu ya watu kushikwa shikwa is only that hakukuwa na structures ya kutosha. So tumeweka structures za kutosha through registration ya hizo cooperatives, through formalization ya hizo stages. Every stage is registered as an economic entity, tunaita self help group. Unanielewa vizuri?
Yes.
So right now kuna baadhi ya mikakati ambayo tumeweka. Nimekuambia maneno ya data and whatever, hiyo tumemalizana nayo. So there are a number of things we are doing. Right now we have acquired a piece of land somewhere there, of which we are planning to do an economic empowerment. So it's not even 5 years from today. Ungeniuliza 5 months from today.
Yes.
So 5 months from today tutakuwa tunajenga the first boda boda business center. We have money ambayo tumeraise from our members. There are some issues we are working on to clear with the government. Unajua there are some processes we are working on, but in the next 5 months tutakuwa tunajenga first ever boda boda business center within Busia County. So kuna zile cooperatives ambazo saizi zinapeana pikipiki, but I've realized that kupeana pikipiki kwa members iko na so many losses than profits. So we are trying to invest in assets ambazo zinakuwa self, zina self generate na zinalipa loan zenyewe bila kustrain, bila kusukumana na members. And that's why nimesema in the next 5 months tutakuwa tunajenga our first ever boda boda business center here, and you will be here to see ikikuwa commissioned. That is from the subscription ya members ambao wanatoa. One of the most important thing kwa hii sekta ya bodaboda, bana, watu wa bodaboda ni watu wazuri sana if they reason with you, lakini ni watu wabaya sana kama hawatakuelewa. So you should make them understand you. And that is exactly what we are doing.
Yeah, very true.
So tumeweka mikakati ya kutosha, tume raise funds za good enough. We are planning to raise more so that we do something that in the next 1 or 2 years, Boni akivotiwa out, nitakuwa naambia watu I've done A, B, C, D. Yes.
Yes. Kabla mimi sijaendelea ama kabla tujafunga, ningependa, niko na crew yangu hapa pia nimetembea nayo.
Yeah.
Watu wa power sana, tuko na mentor hapa, tuko na Mr. Director hapa, Trapper. Ningependa pia niwapatie chance waulize moja mbili kabla tujaendelea.
Yeah.
Mentor, tunaweza anza na wewe. Kama kuna kitu labda unataka kuongea ama kuadd.
And so me personally, I think nilikuwa na interact sana na maboda kwa stages, different stages.
Yes. Yeah.
Kuna wale nye maybe mi ni sasa sijui nyinyi ndio mtani explainia.
Okay.
Are they just au wakuji kwa ofisi? Ndio maana cause nikisikiza chenye mnaniambia hapa ina make sense sana, lakini nikifika venye nilikuwa na hoji some of them kwa ground walikuwa nalalamika hamufanyi kazi venye nafaa ikuwe.
Yeah. Kwa ground.
So what should What can you tell those people? Wakuje kwa ofisi wakuwe directed, ama waende kwa stage yao kwa chairman wao, ama chairman wao ndiye anawa mislead?
Ni nini hatufanyi? Unajua?
Okay, kwanza utapata.
Yeah.
Unaona mimi nasema tu mainly hiyo kulalamika, unasema chairman wa kitambo si kama chairman wa saa hizi.
Kwa sababu kuna nini haijafanyika? Like yeah.
Kuna statement that somebody said, chairman wa saa ni kama ni youth sana.
Yes. Yes.
Unaget?
Na huyu si ndio ako energetic, anafaa apige kazi.
Ni kama haelewi venye vitu inafaa ifanywe. So tukajaribu kuinteract na yeye, akasema Boni hatumuelewi sana. Boni sijui analegeza kazi ama sijui. But so that don't, me I'm not cause sitaki ku mention all the problems that they have stated. I just want you to give them a way forward, like kuambia, kwa sababu shida inaweza kosa kuwa yao, shida inaweza kuwa hawapati information.
Yes. Yeah.
Sijui kama una get your point.
Yeah, true, true.
True, true, true.
Yeah. Cause mimi nikisikiza chenye mko nayo, it sounds so nice.
Yeah.
Ningekuwa boda, I'd feel so pleased, unaona?
Fiti sana.
Sa ni wewe ndio una take your chance.
Yeah.
Cause kuna mwingine saidia anatoka Matayos huko pia alikuwa analalamika. So I want you just to try to communicate to those people.
Now, mentor, unajua nimekuambia it is true that I'm trying to do things different from the way walikuwa wamezoea.
Ama chairman yao.
Sijui kama unanielewa. So nikikuambia leo hakuna pikipiki ambayo iko police station ati kwa sababu zilishikwa shikwa, ukienda hapo kwa OCS hakuna pikipiki hapa hata moja.
Hiyo ni kweli.
Ni ukweli ya kwamba hata jamaa usiku watakuambia polisi hawashiki. So umejua kuna watu wanafikiri eti washikeshike watu niende kutetea, sasa hiyo ndio kazi ya chairman. Hapana wadau.
Yeah.
Hapana wadau. Mimi niliweka structure za kutosha na nataka niambie bodaboda wenzangu, kazi yangu kama mwenyekiti ya bodaboda hiyo ya kwenda kwa police station kila saa is just 1%. Niko na so many other responsibilities za kufanya kulingana na mikakati ambayo nimeweka. So kama polisi hawashiki, hakuna reason ya mimi kwenda police station kwa sababu hakuna mtu nitakuwa naenda kutetea. Kama hakuna mtu wangu ameshikwa police station, mimi siwezi enda kuzunguka zunguka hapo because I have other responsibilities za kufanya. So what I'm doing, I'm doing things differently. I'm sorting bodaboda problems permanently. Kama ni kushikwa shikwa, hiyo nimeweka full stop. Hasa hawashikwi. Hasa mtu nitaenda police station hakuna mtu wangu ameshikwa kweli. So mimi sitaki kufanya vitu za PR. Mimi nataka tukutane, tuzungumze, tuweke mikakati, system run. That's exactly what I'm trying to do. Na unajua nikijaribu kufanya hizo vitu, kuna watu wanaona ni kama ile kuzunguka zunguka police station na kuzunguka na washike niende nitetee ati hiyo ndio kazi ya chairman na bodaboda. Hapana. Kama leo unaweza fanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, haujanyang'anywa pikipiki, haujashikwa na polisi, inamaanisha I'm working, nimeweka mikakati. Unanielewa vizuri? So nikikuambia nimefanya mikutano zaidi ya 5 kwa huu mwezi mmoja, inamaanisha tunafanya kazi, tunakutana nao viongozi, tunaweka mikakati. Wadau, members wangu wa bodaboda, nataka muelewe ya kwamba what I'm trying to do is to formalize sector ya bodaboda. Ku take bodaboda from the previous thinking, tukuje tukue formalize, tuanze kureason kama watu ambao kwa hakika wameenda shule, kama watu ambao kwa hakika wana familia zao, kama watu ambao kwa hakika
Nafanya biashara.
wanajielewa. Ile uongozi ambayo ilikuwa ya bodaboda ilikuwa ni watu ambao wamechanganyikiwa, because unapata mwenyekiti wa bodaboda kama mimi nimepanda pikipiki siku ya kutoa matanga, ati mimi pia naimba na rungu. Those are things that are gone with time. Unanielewa vizuri? Tangu niingie katika uongozi Menda, wewe unajua maandamano ya bodaboda haijakuwa. Na hata kumanage issue za bodaboda imekuwa easy sana, kwa sababu bodaboda wamekuwa watu ambao wamefocus kwa kufanya kazi zao, sio kuandamana, sio kucause chaos. Na hiyo ni mimi nafanya kazi. So kitambo ilikuwaga usiku unasikia mtu amenyang'anywa pikipiki. Kulingana na structures ambazo nimeweka, I might not be the first person wa kufika hapo, but nakuambia through the communication ya my officials na polisi, watu wangu watafika hapo wakiwa watu wa kwanza.
Yeah.
Mimi nataka niambie watu wangu ya kwamba kama pengine hatujakutana ni kwa sababu information nyingi nimekuwa nikipeana kwa chairman wa stage na pengine afikishi. Kwa sababu mimi pia na believe kwa decentralization of power. Nataka ule chairman wangu wa stage afeel ya kwamba yeye pia ni kiongozi.
Yeah.
Sio mimi niwe nafanya kila kitu.
Yeah.
Ati mkiwa hapo na matanga ni mimi ndio niko hapo. Ajali mimi ndio niko hapa. Umeshikwa mpaka saa hizi kulingana na ile rapport yenye tumetengeneza. Umejua kwa nini hawanionioni pale? Chairman wa stage saa hizi anajulikana na OCS. Chairman wa ward anajulikana na OCS. Chairman wa sub county anajulikana na OCS. So sio lazima mimi nifanye kila kitu nionekane kila mahali. Yeye anaweza enda akatetea na mtu wake akaachiliwa bila kutoa hata shilingi. Niko na OCS mzuri sana by the way. Ukienda tu pale uongee na yeye, wanafanya kazi nzuri sana, ataachilia mtu wako. Na OCS wote, mimi nimekutana na OCS wote kwa every sub county. So huenda sijaenda kwa hiyo stage kuambia kile mimi nafanya, but they are benefiting from matunda ambayo nimeweka kulingana na hizo structures.
Pia kuongezea tu hapo, unajua vile chairman amesema, unajua delegation ya kazi, chairman wa stage yuko. Unajua like ile regime nyingine, unajua wanasema kwa sababu kwa huu muda yenye tumekuwa kwa ofisi, I think mjaona hata gari ya mtu ikichomwa. So wale walikuwa wamezoea ajali ikifanyika, tuchome, na chairman pia ule wa kitambo anakuja anashangilia.
Yeah, ni kuchoma.
Lakini saa hii tunajaribu kuongea na hao watu. Gari ikifanyika tufate sheria. Tuite traffic wapime, tuone nani ako na makosa. Huenda hata bodaboda wewe ndio ulikuwa na makosa.
Yeah.
Lakini saa hii vitu ya kuchoma gari ya mtu iliisha. So watu kama hao wanaona walikuwa wamezoea ile twende twende twende, lakini saa hii vitu kama hiyo sisi hatutaki. Yeah.
And again as a chair na hiyo ofisi ambayo niko nayo, very able team, na huwa nawaambia kila siku, personally I don't believe in demonstration. I don't believe in confrontation. I believe in an engagement. If there is a problem, let us sit down and talk. Kama ingekuwa mimi ni ule mtu na believe in demonstration, leo hii mngekuwa mmesikia tumeandamana tunaenda kwa county commander. Leo hii ungekuwa unasikia tunaenda kwa county commissioner. Leo hii ungekuwa umesikia tumeenda kwa governor mara kadhaa. But mimi ni ule mtu I believe in discussion, I believe in conversation. When there is a problem, mimi nina uwezo za county chair kuengage governor, kuengage county commissioner, kuengage county commander na nimuulize this and this and this is not happening well. Now, recently, last, no, it's not even last week, on Friday, kuna walizika Edi juzi. Jamaa wangu ambaye aliuawa Nasra. So kama ingekuwa ni ile uongozi ambayo ilikuweko bwana, ingekuwa noma, wangechoma nyumba za watu.
Maboma zingechomeka
Sana.
Unanielewa vizuri?
Sana.
You might not have seen me there, but through delegation na leadership ambayo niko nayo na ushirikiano na polisi, vitu za watu hazikuharibiwa.
Kabisa.
Ingekuwa very chaotic. Na mimi nataka nishukuru bodaboda wangu kwa kunielewa, kwa kukubali ya kwamba hii sekta ya bodaboda tuitransform.
Sasa me as I conclude with that statement venye umeexplain, I think umeexplain poa.
Vizuri sana.
Mi naweza taka tu jaribu kuengage na au machair wenye wako kwa ground, at least wa take information
Yes. Yes. Yes.
kwa members
to their members. Hiyo tu, I think as we conclude, mi naweza sema on my part hivyo nafaa at least we make sure sana sana the secretary, make sure you have the follow up.
Yeah.
You have the follow up to your people, to watu wapate information. Yeah, I think so.
Alafu another thing pia mi ningependa kuongezea hapo, you people pia inafaa mjue role ya watu, inafaa mjue role ya main chair, chair wa association, deputy secretary general. Hao ni watu wenye wako busy na wanatackle vitu mingi sana. Sio kazi ya chair, au hakuna venye uta expect chairman nini wa association azunguke kaunti mzima kwa kila stage.
kwa stage account.
Kwani tuko na stages ngapi nini? Hata tukiongelea tu Busia peke yake. Ai, ile si itakuwa tiresome. Boni azunguke hapa, azunguke hapa, azunguke hapa. That's why wamedelegate hizo nini kwa kuna hao machair wa mastage. So kama chairman wa stage yako pengine afikishe information ya nini na una feel kuna burning issue, nyinyi wote mnajua penye ofisi pia ya association iko. Wewe tembea, gurumisha pikipiki, fika hapa. Chairman is always available.
True.
Kama utapata chairman, utapata deputy, utapata secretary general. Wewe ongea kitu unataka kuongea, kama kuna burning issue na wataitackle na watasaidia. Kama kuna issue watasummon yule jamaa.
Yes.
Trapper.
Mi niko na swali moja kwa chair.
Yes.
Yes.
Nilikuwa nauliza kama mko na program za kufunza tuseme maboda jinsi ya kusave na kuinvest.
Maybe wakati tulikuwa tunaanza kuna vitu siku mention, eh? That is one of our responsibilities. One of our responsibility as a county apex umbrella ni ku make sure kwamba we do around four things, eh? Kitu ya kwanza ambayo tunafanya ni tunajaribu kutafuta partners watusaidie kwa maneno ya training on a riding license.
Financial literacy.
And we've done that. At least tumepata partners wametufanyia around 500. Na umejua tuko wengi. Sometimes 500 is just a drop in the ocean. Another thing ambayo tunafanya ni road safety campaign and awareness. Na hizo tumefanya nyingi sana. Hata wewe kama umekuwa hapa town, mpaka juzi tumekuwa na partner tulikuwa tunaifanya na tunafanyia watu wetu wa free service. You remember. Kitu kingine ambacho tunafanya ni financial literacy. Financial literacy tunatafuta partners. We've been partnering with bank. Umejua watu wetu wa boda wanatengeneza pesa mingi, by the way. Lakini sasa jinsi ya kutumia hiyo pesa inakuwa ni challenge, especially now that kuna hii issue ya pikipiki ya mkopo. Mtu anatengeneza size hata kutengeneza thao bwana jamaa hizi fikisha thao. Mtu ameng'ang'ana maybe ametengeneza around 700. So 700 lazima kuwe na elimu, lazima kuwe na ile capability ya kumake sure ameibajetia vizuri ili imsaidie kusustain maisha. But those are some of the things we are doing. We are partnering with banks, we are partnering with the microfinances. Na umekuwa huko umeona tuko na a list of microfinances and partners ambao tunashirikiana nao. We are doing so many things with the support again of our partners. Mimi nataka tu pia nishukuru partners ambao wana support sekta yetu ya boda kabisa. Kuanzia kwa county government, kuanzia kwa national government, our partners, government agencies ikiwemo kina NACADA. The other time tumefanya mkutano inakuwa supported na SHA, mpaka huduma Dumisha Afya ile ilikuwa inaitwa Ampath,
Madawa, CD, condoms bure,
wametuletea hapa madawa, tunapeana free condoms here, tunapeana inaitwaje preps and
Preps, yeah.
Na PEP.
preps and peps. They are really supporting our partners, and that is one of the supports ambayo tumepata kupitia kwa networking, because it is our responsibility. Pia tunafanya community outreach within umejua hizi ni vitu ambazo bodaboda wako wanasikia. Sasa wakati mwingine ukiraise wanaona ni kama umeleta vitu mgeni katika sekta ya bodaboda. Kama bodaboda tuko na department ya CSR pia ambayo inasaidia kufanya community outreach.
Yeah.
We also have other departments. Kama unakumbuka the other time tumepeana sodo kwa wasichana and then maneno ya GBV. Pia nataka nitumie hii nafasi pia kwa sababu nimeizungumzia kucondemn ile kitendo ambayo ilitendeka juzi na rafiki yangu wa karibu sana Bwana Isma ambaye alichomwa juzi na mke wake Ado.
Yeah. Adobe.
It's very wrong, it is uncalled for, but kwa sababu ninaongoza sekta ambayo ni 90% wanaume, mniruhusu niseme ya kwamba wanaume tunatandikwa lakini hatusemi.
Hiyo ni ukweli.
Tunalia machozi ikienda kwa tumbo. Wakati mwingine tunalia machozi haitoki. Kwa hivyo hizo kesi saa zingine mimi ndio nazipata hapa. Kwa sababu mwanamume ana prefer saa zingine amepigwa akuja kuambia bwana jana na nimeumia. So ukiona hiyo issue imetendeka like hiyo imetendeka kwa Isma, there are so many things ambazo amepitia kabla ya ifike hiyo kuchoma maybe.
Kabisa.
So sisi kwa niaba ya bodaboda wote wa Busia County, I just want to condemn that incident na kusema ya kwamba it is uncalled for and it should not occur. Haifai kutendekea mtu yoyote ambaye anaishi. So nitakuwa na make my official briefing over the same nikisha mtembelea, but mimi nataka tu ni condemn. Kitu kingine ambayo tunafanya kama sekta ya bodaboda ni kwamba nimekuambia tumekuwa tukipeana sodo. Wanasema kumekuwa na narrative ya kwamba watoto wa shule bodaboda, mimba za mapema bodaboda,
boda boda, boda, wake za watu.
Yeah.
Wanawake wa watu.
wanawake wa watu hiyo wachana. Wanawake wa watu bodaboda.
Boda boda.
Umeona vizuri?
Yes.
So sisi kama sekta ya bodaboda nilikaa chini na viongozi wenzangu hapa, na one of the things nimekuambia is for you to be different you also need to do your things differently. So wakati nilirealize ya kwamba tunakuwa very much condemned, so niliita viongozi wangu na tukakaa chini nikawaambia, we cannot, sitaki tuji-explain, sitaki tuji-defend, sitaki tu rebuke ule ambaye amesema. We need To get solutions to that problem.
Mm.
Na tukaagree ya kwamba tunaenda kuwa frontliners, tunaenda kupeana information, tunaenda kusupport mtoto wa kike, and that's how we came up with a GBV department ambayo mimi pia ninaongoza. So far kufikia saa hii tumepeana sodo na vest kwa shule 22 and we are tunaendelea kupeana. Again, tumekuwa supported sana.
Impressive sana.
Nakumbuka the other time tumepeana hii shule ya hapa inaitwaje?
Munduru.
Mm.
Ehe, tumekuja tukapeana hii ya Buru. So what we are trying to do is to do things differently.
Yeah.
And again nataka kuambia other MHM, civil society organization ambao wanajaribu kusupport watoto wa kike. Utapata ya kwamba hizi sodo sisi tuna contribute sodo, right?
Mm. Yeah.
Women rep ana contribute sodo. County government, governor wetu mwenyewe ni yeye ndio champion wa MHM, ana contribute. Kuna civil society organization. Acheni tukuje pamoja, tuweke hizi sodo zote pamoja.
Yeah.
Tukiweka hizi vitu zote pamoja, tunaweza support hawa watoto wetu wa kike in all our schools bila mtoto kununua hata siku moja.
Yeah. Kabisa.
That one can happen. So ile inafaa ni we need to create a synergy. Tuje pamoja to create that network, alafu tuone venye tutasupport hawa dada zetu. It's very important.
Mm.
Yeah.
Impressive sana. Naona vitu ziko dijitali. As we wrap up pia kuna swali moja tu ningependa kuuliza ya mwisho, alafu after hapo hivyo nadhani tutaanzia hii upande, tutapeana dakika 2 utupe dongo yako kwa watu hapa nje, upatie kwa advice bodaboda na watu wengine kwa ujumla society.
Yes.
Deputy pia vile vile, alafu chairman pia atatufungia.
Ni sawa.
Swali yangu ni safi, karibu ni sahau na ni ya maana sana. Hii vijana wenye wameingia pia kwa hii kazi, especially wanafanya riamu. Kuna hii kitu wanaita riamu. Anaomba mtu pikipiki na nini. Nyinyi hiyo kitu mtathibiti aje hao vijana ama mtawasaidia aje? At least wapate pia kama ni kupata njia nzuri ya kutafuta, ama riamu itabaki tu riamu.
Pengine nijibu hilo.
Mm.
Unajua mwenzangu Evans,
Mm.
unajua Riam si ati mikono zote huwa zinatoshana.
Yes.
Na hata wewe umekuwa kwa industry unajua.
Yeah.
Hata mimi nikianza bodaboda nilianza kwa Riam.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo ni ukweli.
Mm.
Ni kutokana na hiyo Riam ndo nilipata pikipiki yangu ya kwanza.
Yeah.
Because nilikuwa nafanyia naregesha na save huko 10 bob hivyo hivyo.
Mm.
So hii Riam, so long as uko discipline, hatuwezi kukataza because sio kila mtu anajaliwa kupata pikipiki.
Mm. Mm.
But kama uko na rafiki pale kwa stage na anaweza kusaidia wewe pia upate mkate, bora uko discipline, hiyo iko sawa.
Mm. Mm.
Lakini ukitumia Riam kwenda kufanya, pengine mtu amekusaidia pikipiki na wewe unaenda unafanya nayo shughuli zenye hazifai, hapo sasa sisi tutadili tu na wewe individually.
Mm.
Yeah.
Hiyo nadhani iko sawa. So dakika moja ya kufunga, dakika moja, dakika moja, tuanze na wewe.
Okay.
Tukifunga, tufunga.
Nashukuru wakati huu ambaye mmetutembelea kama ofisi. Sisi kama viongozi tunachapa kazi kupitia kwa mwenyekiti wetu.
Mm.
Kwa hivyo tunaomba vijana wetu wa bodaboda mbehave vizuri kule nje, mtengamane vizuri na makastoma ambaye ni client wenyu ambaye mnawabeba, muwahudumie vizuri, muache tabia ambazo hazieleweki katika society. Wakati mnafanya hivyo, mtakuwa mnajenga hii sekta ionekane ni ya biashara, ni ya watu wakakamavu, na pia mtakuwa mmesaidia mwenyekiti kwa kuweza kuweka nidhamu nzuri katika sekta hii ya bodaboda. Kwa hivyo kama Secretary General, ninaomba sana viongozi ambao mko katika hiyo mashimo, yani stages, muweze kuelekeza members wenyu katika njia ambazo zinafaa. Mkipata ujumbe katika ofisi ya county, muhakikishe member amepata ili akuwe well informed, asitembee nje ya sheria ya sekta yetu. Asante.
Okay. Mimi nitashukuru sana na media ambayo tuko nao leo, na langu tu ni kuhimizo kwa members pale kwa ground. Nyinyi ndio mnafanya tunakaa kwa hiyo ofisi, na sisi tunaomba support yenu tutengeneze kazi. Hii industry ni ya biashara. Unajua kitambo bodaboda walikuanga ni kama goons for hire. Wewe ukitaka ku hire watu wanaenda ku heckle mtu kuja kwa bodaboda.
Mm. Yes.
Sasa hakuna vitu kama hiyo. This is an industry ya biashara. Biashara ambayo tunafanya kihalali.
Ni halali. So mimi nataka tu kuwaombea kwamba tumeanza 2026, let us focus kwa kazi yetu yenye tunafanya ili tusonge mbele katika hii sekta, because hii sekta saa hii tukiongelea wenzangu, saa hii kwa hii sekta vile tuliingia kwa ofisi hapa, kuna watu wanakuja na inaitwanga aje, feedbacks mzuri.
Mm.
Na kuna kwa hii sekta kuna watu wanasomesha watoto mpaka niko na members karibu 10, especially hapa town, watoto wao wameingia university, wengine wanaingia hii mwaka.
Mm. Mm.
So na yeye anafanya tu boda. So kumaanisha hii boda boda tukiitumia vizuri tunaweza jijenga na tunaweza jenga familia zetu. So tafadhali ndugu zangu wa pale chini, let us just give our customers respect, tuongee nao vizuri so that industry iendelee kurun.
Mm.
Pia nataka kuungana na chairman kucondemn ile tukio ambalo lilitokea kwa mwenzetu Isma.
Isma. Mm.
Najua huyu mke wake Adoyo ni mtu wako kwa social media every day.
Mm.
Lakini wewe ndio unafaa uguide watu alafu unafanya vitu kama hiyo. Sasa sijui unafunza hawa wasichana wetu wadogo nini?
Mm.
Eh? Because watu wengi ni mafans zako, watu wengi wanakufollow. Sasa wakiona tukio kama hili na ni watoto wetu wadogo, pengine hawa wasichana wanaona hiyo kitu ni kama ni kitu normal hata huko mbele pia wakiingia kwa ndoa. So tafadhali, ingekuwa ni mtoto msichana amefanyiwa hivyo, mashirika mingi sana zingekuwa zimejitokeza kucondemn, hey, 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 lakini saa hii tunaona boy child anaumizwa, watu wametulia chini ya maji, sisi ndio tunang'ang'ana.
Mm.
So tafadhali, let us just be equal. Hakuna maisha muhimu kuliko ingine.
Mm.
Maisha ya mwanaume pia ni muhimu, si ati ya mwanamke ndio muhimu zaidi.
Yeah.
So tafadhali, hawa watetezi wa haki za kibinadamu,
Mm.
Activist.
please tujitokeze. Kama kitu ni mbaya tuite tu mbaya, tusifunike watu wengine. Asanteni sana. Wacha Mwenyezi Mungu abariki vijana wetu wa bodaboda. Hii 2026 tukue focus, tupige kazi, tupate cha mkate yetu ya kila siku, na pia tu maintain kusave, because hizo saving ndizo zitakuokolea ukikwama.
Mm.
Asanteni sana.
Yeah. Chairman.
Asante sana. Hii inaitwa Unkut On Air.
Yeah.
Naijua. So mi nataka niwashukuru sana kwa kuja hapa kwangu kwa sababu kile mnajaribu kufanya, you are also giving back society. Mnajaribu kuwaelimisha. Kwa mfano kuna wale ambao hawajui ile tunafanya.
Creating awareness.
Mm.
Leo wale ambao wamenipa nafasi ya kuwa mwenyekiti wao na pia wamenipa nafasi nzuri ya kuwahudumia na wamenisupport sana.
Watajua.
Nataka niwashukuru wale 90% ya bodaboda ambao wanafanya kazi nzuri. Kazi yao ni kuamka kutoka nyumbani na kuja kutafuta riziki. Pia nataka niambie wale 10% ambao pengine wanajaribu kuharibu jina ya bodaboda, wajaribu kubadilika, because sisi wakati tunajaribu kubadilisha sekta ya bodaboda, tunataka twende in a unison kuhakikisha kwamba yale mafanikio ambayo tumepata tuyapate tukiwa pamoja. So nataka tu nishukuru wale partners wetu ambao wamekuwa wakisupport, tumekuwa tukireason nao, wamekuwa wakitupea platform ya kushare na watu wetu. Of course, our county government led by His Excellency Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Nataka nishukuru rafiki yangu Bwana County Commissioner, ingawaje ni mgeni but tumepanga vitu mingi sana pamoja Mr. Orinde. Pia nataka nizungumze na County Commissioner, County Commander wetu kwa sababu pia umejua the longest serving security personnel, wale wengine wote wameenda transfer.
Mm.
Tunataka ule ushirikiano ambao tumekuwa nao tujaribu ku strengthen kwa sababu itasaidia sana kucurb maneno ya insecurity. Mimi kama chairperson wa bodaboda nataka niambie bodaboda wenzangu ya kwamba mmenipa kazi na hii kazi nitaichapa venye inafaa.
Mm.
Ile kitu yenye mnahitaji tu ni kuniamini ama kuniaminia, na mimi nitafanya venye nilisema.
Mm.
Asanteni sana.
Mm. Kama kawa wadau, mumesikia kutoka kwa chairman ama kwa ofisi ya Association ya Bodaboda ya Busia, na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na chairman, deputy pamoja na secretary general wake bana. So tu support hao watu, sekta nzima ya bodaboda, tu support chairman na timu yake. Wako na reforms nzuri sana, reforms zenye ziko poa sana. Kuna mikakati mingi yenye wameweka pia kwa ground na naona kila kitu ina run poa from analog to digital. Kama kawaida ni Unkut On Air. Na tunashukuru sana pia kwa nafasi ambayo mmetupa na kuitikia wito wetu.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante.
Asanteni viewers wetu pia kwa support yenyu na tutaendelea kuwapatia vitu mzuri mzuri. Asante sana, baadaye.